Karibu tena mtazamaji wa Source TV, na ili uendelee kupata updates zetu ningekusihi subscribe. E bwana, huu ugonjwa wa homa ya tumbili almaarufu monkeypox uligunduliwa mwaka 1958 katika maabara nchini Denmark miongoni mwa koloni za tumbili zilizokuwa zinafanyiwa utafiti katika maabara hayo. Kisha kisa cha kwanza kuambukiza binadamu kilishuhudiwa kwa mvulana wa miezi 9 katika taifa la Demokrasia ya Kongo DRC mwaka 1970. Nyakati hizo hakukuwa na tashwishi kuhusu matumizi ya jina la ugonjwa huo kuwa monkeypox, lakini shirika la afya duniani WHO lilisikitishwa na visa vya matamshi ya ubaguzi wa rangi na unyanyapaa baada ya ugonjwa huo kusambaa katika zaidi ya mataifa 100. WHO ilifichua kuwa watu na mataifa mengi yalitaka jina la monkeypox libadilishwe. Visa 98,001 vya ugonjwa huo vimeripotiwa katika nchi 118 duniani. Kati yao watu 183 walioambukizwa walifariki katika mataifa 27. Takwimu hizi ni kwa mujibu wa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC nchini Amerika. Ilichukua miaka 64 kwa WHO kubadili jina na kutaka dunia itumie neno Mpox kurejelea ugonjwa wa homa ya tumbili. Mnamo Novemba mwaka 2022, shirika hili la Umoja wa Mataifa almaarufu UN lilitangaza majina yote mawili yatumike kwa pamoja kwa kipindi cha mwaka mmoja kisha yaondolewe kabisa. Nikinukuu taarifa yao, walisema baada ya mfululizo wa mashauriano na wataalamu wa kimataifa, hatimaye WHO litaanza kutumia jina Mpox badala ya monkeypox au homa ya ndui ya nyani, kufuatia mapendekezo ya kubadilishwa kwa jina hilo kwa maelezo ya kwamba lilikuwa na athari hasi kadhaa ukiwemo unyanyapaa. Hivyo ndivyo taarifa ya WHO ya Novemba mwaka 2022 ilisema. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa WHO Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus alipendekeza kuwa jina monkeypox halitafutwa kabisa kwenye rekodi ya mfumo wa kimataifa wa uainishaji wa magonjwa ICD ili kuhifadhi historia. Kubadili jina la maradhi hufanyika kwa nadra sana. Huu ni wajibu wa WHO na ICD kupitia mchakato wa mashauriano unaojumuisha nchi wanachama wa shirika hilo. Mchakato huu hufanyika kwa miezi kadhaa hadi zaidi ya mwaka mmoja kutegemea na uzito wa ugonjwa, upatikanaji wa ushahidi wa kisayansi na athari ya ugonjwa duniani. Lakini kwa monkeypox mchakato ulifanywa upesi kwa sababu kulikuwa na haja ya kukabili ubaguzi na kufuata kanuni bora za uainishaji. Mnamo Julai 31 mwaka 2024, Kenya ilithibitisha kisa cha kwanza cha mpox katika mpaka wa Taveta na Tanzania. Virusi hivyo viligunduliwa kwa mtu aliyekuwa akisafiri kutoka Uganda kwenda Rwanda akipitia Kenya. Ili kuepuka maambukizi, watu wanashauriwa kuzingatia masharti ya afya wanapokuwa maeneo ya umma. Vile vile, madaktari wanasisitiza umuhimu wa kunawa mikono kwa sabuni na maji mara kwa mara ili kulinda afya. Watu wenye dalili za ugonjwa huu wanatakiwa kufuata miongozo ya afya. Maelekezo haya yanahusisha kutokaribia wengine kabla ya kufika katika kituo cha afya kilicho karibu nawe. Maambukizi haya huenea watu wanapokaribiana na waathiriwa wenye dalili za mafua na upele. Kulingana na CDC, kwa sasa hakuna tiba mahususi iliyoidhinishwa ya maambukizi ya virusi hivi. Kwa wagonjwa wenye kinga thabiti wasio na maradhi ya ngozi, uangalizi wa kawaida wa kudhibiti uchungu bila matibabu unaweza kuwasaidia kupona. Na kwa mujibu wa WHO, chanjo ya mpox inaweza kusaidia kuepuka maambukizi. Chanjo hutolewa ndani ya siku 4 baada ya mtu kukaribiana na mwathiriwa ama hadi siku 14 kama hakuna dalili. Baadhi ya mataifa barani Afrika ambayo yameripoti kuwa na visa vya mpox ni DRC, Burundi, Central Africa Republic, taifa la Nigeria, Afrika Kusini na pia taifa la Sierra Leone.
Kadhalika, visa vimeripotiwa katika mabara mengine duniani yakiwemo Ulaya, Asia, Amerika Kaskazini, Amerika Kusini, Asia na hata Australia. Mtazamaji wa SOS TV, endelea kutegea TV kubwa nambari 1 Kenya. Tunasemaga kwamba mwandani wako amewasili, na ili kupata update zetu ningekusihi subscribe.